Tumejitokeza kushiriki katika bonanza hili. Kwa kweli tumefurahi, tumeshangilia, lakini walioshinda ni nani? Boda boda oye! Boda boda safi! Sasa ndugu zangu, tumekuwa tukifanya matukio mengi ya wilaya na niwashukuru sana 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 kipekee. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, na mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zilihitimishwa mkoani Mwanza. Kwa furaha kubwa niwajulishe wana Mafinga mlioko hapa kwamba halmashauri yetu ya mji Mafinga imeibuka mshindi wa kwanza katika mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kanda yetu hii inayohusisha mikoa 7 na halmashauri 51. Mafinga oye! Lakini kwa furaha kubwa niwaambie kwamba kwa furaha sana kulia kwangu yuko mkurugenzi wetu wa mji Mafinga, ambaye mama yetu huyu ndiye tuliyeshirikiana naye pamoja na timu yake ya mji wa Mafinga katika kuchukua ushindi huu mkubwa na kushinda zaidi ya halmashauri 50. Mafinga oye! Basi kwa furaha kubwa, kwa shangwe kubwa, tumshangilie mama yetu Fidelica Myovela kwa kutuletea ushindi huu. Mama Myovela oye! Lakini pia kipekee niwapongeze ninyi, mmeshiriki sana. Sasa tutulie. Mimi niwashukuru nyote. Tuliendesha bonanza kipindi cha Mwenge, mlijitokeza kwenye viwanja hivi hivi, tulifanya bonanza, lakini tulifanya Mwenge jogging kila wakati mlikuwa na sisi. Kwa hiyo ushindi wetu huu tulifanya kukesha kwa Mwenge pale, mashujaa ile haikutosha. Kwa hiyo nitakuwa sina fadhila nisipowashukuru wananchi wote wa halmashauri ya mji Mafinga kwa ushindi huu mkubwa na heshima kubwa tuliopewa ya ushindi wa kanda. Mafinga oye! Basi kama ilivyo jadi yetu, sasa hivi tunaendelea na zoezi la uandikishaji, na hii bonanza tuliyoiandaa, tumeandaa ng'ombe yule pale, tena aanze kusogezwa karibu karibu. Tumeandaa ng'ombe ili sote tufurahi. Inatosha, inatosha. Sasa niseme kwamba lengo la huyu ng'ombe, lengo la mashindano haya ni kukukumbusha wewe ambaye ulipitiwa ukawa hujaweza kufika kujiandikisha mpaka dakika hii. Tukumbuke kwamba kuna mashindano pia ya uandikishaji. Nia yangu mimi, wasije wakasema Mwenge walitubeba. Kwa hiyo na uandikishaji tukaongoze. Kwa hiyo naomba wote tulioko mahali hapa tukajitokeze kujiandikisha katika daftari linalopatikana katika mtaa wako, na kama uko katika vijiji vinapatikana katika vitongoji. Kajiandikishe. Ni muda ambao hauzidi dakika moja. Ni jina lako, umri wako na jinsia yako, kama watahitaji kukuuliza, maana jinsia tunaona kwa macho, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe sote tuliopo, twendeni tukajiandikishe. Lakini lengo lingine moja kubwa na la msingi, uandikishaji huu ni wa kukusaidia wewe uweze kupiga kura mnamo tarehe 27 Novemba katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusikubali kuchaguliwa viongozi. Ni muda wa sisi kwenda kuamua viongozi tunaotaka watuongoze. Lakini niwaambie, nimepita katika vituo vingi ambavyo vinaandikisha. Ndugu zangu, idadi ya vijana katika vituo hivi ni ndogo, hairidhishi. Kwa hiyo niwaombe vijana wengi, ninaona 3 ya 4 ya watu ninayoona hapa ni vijana. Ninaomba kajiandikishe ili tuhakikishe kwamba tunapata haki yetu ya kupiga kura mnamo tarehe 27. Ni imani yangu kwamba bodaboda mlioshinda leo mtaenda kushinda hata kwenye uandikishaji. Na bajaji.
Na bajaji. Mimi naamini tumeshindwa kwa bahati mbaya. Sasa ili tuweze kukubali kwamba si kwa bahati mbaya, twendeni tukajiandikishe. Sasa tutakuja kuona ni kundi gani limeongoza kujiandikisha. Sawa jamani? Mafinga